Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu na kusalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Nabii Oliver. Ni wakati wa saa nyingine tena nzuri ya kufunguliwa kwako. Karibu sana katika kipindi hiki cha Chomoza asubuhi ya leo. Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Leo sina mambo marefu sana ya kutafakari na wewe, nataka kuomba pamoja na wewe ambaye umekuwa una hofu, ambaye umekuwa unapitia mambo mengi. Leo ni mwezi wa 12, tunaenda kumaliza mwaka, lakini umepitia changamoto nyingi na umekuwa na hofu na mashaka, na unaona kwamba maybe mwaka unaokuja utaendelea hivyo. Lakini leo ninayo habari njema na nataka nikuhakikishie na niombe pamoja na wewe na nikuombee na nikutafakari na wewe, hautapita kwenye hizo changamoto ambazo umekuwa ukipita, na nitakuletea neno la Mungu. Naenda kusoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Isaya ile sura ya 41 na ule mstari wa 10. Je, unaogopa? Uliwahi kuogopa? Uliwahi kukutana na watu ambao wamekuogopesha? Uliwahi kukutana na mambo ambayo yamekufanya uone kwamba hauoni tumaini? Yamkini unanitazama asubuhi ya leo, una magonjwa, una huzuni, umeumizwa, una watu wanaumwa, una madeni, umelima haujavuna. Kuna watu ambao ulikuwa unawategemea katika maisha yako na sasa hawapo. Ninayo habari njema, hofu leo inaenda kuondoka katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hofu ni kinyume cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 41 na ule mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Nabii Isaya alipita katika changamoto kama ambavyo nao umepitia, na akawa ana mashaka, lakini tunaona Bwana alimtia moyo na kumwambia usiogope, mi niko hapa. Wakati wa nabii Isaya ulipita, sasa ni wakati wa nabii wa kike anaitwa Nabii Oliver. Na tamka na natabiri kwa maisha yako, chochote ambacho umekuwa ukikipitia, mtu wa Mungu usiogope. Ni kweli madaktari wameshasema una magonjwa na magonjwa hayo hayatibiki. Labda tayari una kansa huko kitandani unanitazama, labda tayari kuna infection kwenye damu yako, labda tayari mwaka unaenda kuisha haujafikia malengo yako. Ninayo habari njema ya asubuhi ya leo, nataka nikuambie usifadhaike moyoni mwako, usiache maumivu yakatawala katika moyo wako. Tambua ya kwamba Mungu anaenda kukupa nguvu mpya itakayokuwezesha wewe tena kusimama na kuendelea na safari, na anasema kwamba atakusaidia. Je, ni kitu gani kinakuogopesha? Ni watoto. Wewe ambaye una mapito kwa habari ya watoto, Biblia imesema kupitia neno la Mungu hiyo Isaya 54 anasema, na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani ya watoto yako itakuwa nyingi. Wewe ambaye unapitia magonjwa, ameahidi kupitia neno lake. Ukisoma hiyo Zaburi ya 103 na ile 3 anasema akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Utaishi mtu wa Mungu, usikate tamaa na wala usiogope. Bwana anasema atakushika mkono. Yamkini ulikuwa unategemea watu wakushike mkono, wakupe mtaji, waje kwenye maisha yako, wakuvushe kupitia vitu fulani fulani, na haikuwa hivyo. Leo ninayo habari njema. Tukisoma katika kile kitabu cha Warumi 8:31, lakini wacha nisome Biblia ya Kiingereza hiyo hiyo Isaya 41:10 kwa wewe ambaye hauelewi Kiswahili, anasema fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine wananitazama mko nje ya nchi hii, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Usiogope chochote ambacho unakiona kiko mbele yako, chochote ambacho unaona ni ukuta, chochote ambacho unaona ni mlima. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie usiogope. Na Warumi 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Je, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiye mwacha mwana wake mwenyewe, bali kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia pamoja naye? Una hofu ya nini? Usiwe na hofu. Mungu akiwa upande wetu, mashetani hayawezi kuwa juu yetu. Kuna watu mnanitazama, unateswa na mapepo mahaba yanakuja nalala na wewe. Kuna watu mnanitazama, una matatizo ambayo ni siri yako, huwezi hata kumweleza mchungaji wako, mzazi wako, wala huwezi kuitoa. Ni siri, ni vitu, ni addiction maybe ziko katika maisha yako. Kuna vitu vingi unavifanya ni maumivu. Kuna watu mnanitazama, kuna ukatili umeendelea katika maisha yako na una maumivu makali katika moyo wako, huoni tumaini, huna kazi. Kuna watu mnanitazama hivi ninavyoongea na wewe, hata nguo ya kuvaa ni nguo ambayo ulinunua miaka 5 iliyopita, huoni tumaini. Ninayo habari njema kwako. Anasema Mungu akiwa upande wetu, nani anayeweza kuwa juu yetu? Ni mashetani wanaweza kuwa juu yako. Yamkini unaota ndoto mbaya. Ninayo habari njema asubuhi ya leo. Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Nahubiri kwa habari ya usiwe na hofu ya kitu chochote. Na Isaya 54:10 nasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wa Mungu hautaondoka kwako, na agano la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana akurehemue. Haijalishi ni dhambi, umekuwa ukifanya mambo mengi kinyume na Mungu na sasa una mashaka. Ninayo habari njema asubuhi ya leo, nataka nikwambie Mungu anaenda kukusaidia. Wewe ambaye umedharaulika kwenye familia yako, wewe ambaye watu wamekuvunja moyo, watu wamekuahidi watakupa kazi, watu wamekuahidi watakuvusha kutokana na maeneo fulani fulani na hawakufanya hivyo. Usimwangalie mwanadamu, liangalie neno la Mungu. Chukua ile hatua ya imani ya kuona ya kwamba bado inawezekana. Amesema milima itaondoka, anasema na vilima vitaondoka, lakini agano la Mungu halitaondoka katika maisha yako. Nabii Oliver asubuhi ya leo anakuletea habari njema ya kwamba usiwe na hofu. Mwaka huu unaoenda kuanza, bado Mungu atakushika mkono. Amesema usifadhaike, ondoa uchungu, ondoa huzuni, mwana wa Mungu. Liko tumaini, bado atafanya jambo jipya katika maisha yako. Nataka nikaombe na wewe ambaye unasema nimekuwa na hofu, nimekuwa na mashaka, nimekuwa na mazingira magumu mwaka mzima. Mungu atafanya jambo asubuhi ya leo. Wacha niombe na wewe, wewe ambaye una mashaka, wewe ambaye una maumivu, wewe ambaye una madeni, wewe ambaye unadaiwa hata kodi ya nyumba, wewe ambaye mifugo yako imekufa, wewe ambaye ulikuwa na matarajio ya kusoma na vitu havijaenda sawa, Mungu bado anaweza. Baba, naachilia neema yako juu ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Asubuhi ya leo nakemea roho ya hofu, toka, achia maisha yao. Kila roho za uharibifu zilizoachiliwa kwako, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie mwaka unaoenda kuanza. Bwana akupe watu wapya watakao kutetea katika maisha yako. Usikate tamaa. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana. Amen.